Mtazamaji wa DigiTV, hujambo popote pale ulipo na karibu katika hii program ya Hustle Mtaani, ambapo leo nimeshuka ndani ya Philip Executive Barbershop ambapo inapatikana katika mji wa Thika, na leo tumekutana na binti mmoja hapa anayefanya kazi ya kunyoa ama kazi ya kinyozi, kazi inayoaminika kwamba mara nyingi inafanyika na watu wa kiume, lakini tutapata stori yake ni kwa nini aliamua kufanya kazi hii ambayo inaaminika kuwa ya kina kaka. Tuweze kufahamu stori yake, alitokea wapi, nini kilimhamasisha hadi akaamua kufanya kazi kama hii. Kumbuka hii ni DigiTV na jina langu ni Edwin Khisa. Karibu. Naam. Mwanadada, mambo vipi?
Yeah.
Mimi naitwa Edwin Khisa.
Salama sana. Au Miriam Waboi.
Karibu sana. Hii ni DigiTV na leo tumeamua kukutembelea tuweze kusikia stori yako unapofanya hii shughuli ya unyoaji ama shughuli ya kinyozi.
Asante.
Ukiendelea na shughuli zako, pia tutakuuliza maswali machache uweze kutueleza kazi hii iko namna gani na kwa nini uliamua kuifanya. Hebu tupe stori yako.
Mi venye naweza sema hii kazi ni kazi mzuri sana na ni kazi simple juu najua hii haitumii ati time ya 8 to 5. Yeah, that's ni kazi
Na katika utoto wako uliwahi fikiria kwamba utakapofika umri huu utafanya kazi kama hii?
kawaida tu ya karibu kila mtu eh. Nikigrow up I used to think nitakuwa daktari or something else. Yeah, but
Nini kikabadilisha ndoto yako?
nilijipata tu like naweza fanya kazi in a service industry, nikaona serving people iko kwa system yangu. Yeah.
Okay. Sasa ulikuja ukasomea hii kazi yenyewe ama ulianza tu kama passion na baadaye ukajipata unafanya shughuli kama hii?
Vile nilianza, unajua sasa after high school sikuwa na pesa ya kuingia college, so I had to work as a house girl for some time, then ndio nikajilipia college, nikaona hii bado ilikuwa the best course na haitumii time mob in school.
Ndio.
Yeah.
Kuna kitu umekitaja kimenigusa kidogo, kwamba ulipomaliza high school kabla ya kuingia kusomea hii kazi ulifanya kazi kama housemaid. Ulifanya kwa muda gani?
Nilifanya for a whole one year. Juu niliona sasa nimekuwa mkubwa, si lazima nitegemee, na kulikuwa na wadogo wangu nyuma yangu. So I had to, maisha lazima ingeendelea, so nikaona nitafute kazi, nikafanya house girl ndio nijilipie.
Kwa hiyo uliamua kujilipia kwa sababu labda mzazi hakuwa na uwezo wa kukusupport kulipia ama ilikuwaje?
Yeah, niliona juu nyuma yangu kuna wengine na nawalipia shule high school, kulikuwa na mmoja high school na wengine primary school. Nikaona mimi sasa nimekuwa mkubwa sasa, mimi nijitume sasa.
Ni kujituma sasa. Aha.
Yeah.
Sasa ulikuwa unafanya kusave hizo pesa ulizofanya hiyo kazi ya housemaid kwa mwaka mmoja, ulikuwa una save hadi zikafika za kuingiza chuoni ama ilikuwaje?
Nilifanya hivi, sasa vile nilianza kufanya after like 3 months nikaona nahitaji kwenda shule. Sasa nikaanza tu kusave kidogo kidogo. Mwenye alikuwa ameniajiri pia akaona, akaniambia if only nitafanya kazi venye inafaa, anaweza bado ni boost kidogo niingie college. Yeah.
Mtazamaji, umesikia hiyo story ya Miriam kwamba unapoanza kutafuta kazi na labda una lengo la kutaka kufanya kitu fulani, si kwamba sasa unapopata hizo hela unaanza kutafuta smartphone kubwa, unataka kununua smartphone na mbele hujui kutakuwaje. Miriam hapa anatueleza kwamba alipomaliza shule ya upili form 4 akaamua kufanya kazi ya uyaya katika nyumba ya mtu na akaanza kufanya savings zake na akaingia shuleni, na hivi ndivyo alisomea kazi ya kinyozi na hii ndio kazi sasa anaifanya. Hebu Miriam, nikuulize swali jingine. Unapokuwa unafanya kazi hii, umewahi fikiria kwamba utafika mahali uiache ufanye kitu kingine, ama hii ndio unafanya umeamua kwamba ndio utafanya kabisa kabisa hadi tamati?
One thing nikifanya hii kazi, okay, inakwanga niko na passion ya hii kazi eh.
Ndio.
So for now I'm working at a commission na niko sure after some time na plan kuweka my barber shop still here in Thika. Yeah, lazima nitaweka barber shop kubwa tu kama hii.
Kwa hivyo katika hii barber shop ambayo inaitwa Philip Barber Shop and Spa, umeajiriwa katika hii barber shop.
Yeah. Yeah, hapa nimeajiriwa. Yeah.
Na labda unakusudia siku moja uwe na yako mwenyewe ama umeamua tu ubaki katika kuajiriwa?
Lazima tu nitaweka moja. Yeah, one day and soon.
Sasa mikakati yako ni ipi ya kuhakikisha kwamba nawe soon unavyosema unakuwa na yako pia unachapa kazi yako hapo?
One thing kwa hii job, unaona hakuna limit. So as long as unafanya with marketing, client wanakuja.
Ndio.
The more uko na client wengi, the more utapata commission ya juu. So you can save. Yeah.
Kwa hivyo kupitia savings ndio unapanga sasa kufungua yako mbeleni.
Yeah, kupitia savings na plan kufungua yangu. Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Sasa labda pia nikiuliza swali jingine. Kila kazi kawaida huwa inakuwa na changamoto zake. Katika hii kazi yako kama kinyozi wa kike, changamoto unazopitia labda?
Tuseme like hii barber shop one thing ni kubwa, tuko na competition within na still kuna barber shop zingine.
Ndio.
You have to work hard, you have to do your best, you must try your best ndio client feel satisfied, ndio feel kukuja tena.
Safi. Na
Sometimes tuseme una attend client maybe ako kwa simu, you just feel like maybe he or she is not okay with my services. Yeah.
Changamoto nyingine labda?
Inakwanga almost free from stress.
Haya, labda niulize nikitaka kujua hivi kwamba hapa unajua watu ambao huja kinyozi ni wa kiume.
Yeah.
Wewe binti bado ungali binti mchanga mchanga kidogo.
Yeah.
Upati kwamba labda kuna client anakuwa na kisirani anataka kukusumbua sumbua yale mambo, unaelewa eh?
Unless tuseme unajua sasa una meet all kind of people, maybe amekuja na stress zake, unless that time. Yeah. Hiyo time akikuja na stress zake, utakipata. Atakuja tu zake like ana complain everything.
Aha. Ndio.
Hiyo time ndio atakuuliza hii Philip ni surgical nini, vitu kaa hizo. But when any other thing is okay, apart from maybe client akuja na stress zake, hakunanga kitu kingine.
Hujakutana na wale wana tabia za kifisi kifisi hivi?
Wako hao, but sasa na wewe lazima saa ukuwe na discipline yako.
Aha, unawa handle vipi watu kama hao?
Unajua pia wanaume wako zile za venye utajipresent kwao, that's how watakubeba. Ukiwa na discipline kwa kazi, utakuwa respected.
Utapata heshima zako. Aha, aha. Haya, kando na hiyo, labda umekutana na client ambaye umempatia huduma na mwishowe akaona kwamba si huduma nzuri. Umekutana na kama wale?
Yeah, nimepatana na kama wao. Sasa hao unaendanga unapata ameuliza where is the manager nini? Yeah, we have manager by the way. Yeah, unauliza unasikia amesema where is the manager, like the services wasn't good. But hiyo inakuanga maybe ukianza anza kama hujavaa confidence. Yeah, but ukishazoea you know how to handle them. Client venye amekuja unaweza tu kumhandle tu venye yako.
Ndio.
Amekuja na stress from experience unajua how to handle. Yeah.
Safi. Sasa ni kazi tu ya kunyoa ndo unafanya, kwa sababu umeniambia kuna maeneo mengine ya massage, sijui kuna ya pedicure, kuna ya nini.
Yeah.
Sasa wewe kazi yako hapa umeconcentrate tu kwa kunyoa ama kunyoa kusipokuwepo unafanya na shughuli nyingine humu ndani?
Kazi zenye ziko huku unafanya kunyoa, unafanya like client akikuja tuseme amechoka sana, lazima umfanyie massage. Sometimes unapatanga client ametumwa na daktari wake maybe afanyiwe massage juu maybe amechoka mgongo juu ya kudrive sana or something close to that.
Ndio.
Yeah, tunafanya massage, tunafanya ndio blood at least iweze kuflow vizuri. Yeah.
Safi. Sasa labda mtu akitaka kupata huduma zako na sasa changamoto zilizopo za COVID, kuna watu wengine wanaogopa kuja kuingia kwenye kinyozi, labda kuna wale labda mnawahudumia nyumbani ama lazima tu waje hapa?
Huwa anakuja hapa. Yeah.
Hamfanyi huduma za nje?
Hatufanyi huduma za nje.
Na client akitaka labda huduma za nje apige simu ama
Unajua huku pia tuna make social distance, tuna sanitize, tuna make tu akuwe comfortable kidogo.
Ndio.
Yeah.
Yule wa nje akajipange kivyake.
Unampea reasons kwa nini akuje hapa sasa, wewe unamwambia it's better akiwa hapa.
Aha. Mme maintain protocol zote za kuhakikisha COVID imekaa mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Safi. Na labda mtu akitaka kupata huduma za Phil-It Barbershop and Spa anawapataje?
Tuko Facebook, tuko Instagram, tuko Facebook, Phil-It Spa, Phil-It Barbershop and Spa. Tuko Facebook, tuko Instagram na tuna advertise. Yeah.
Sasa mna advertise labda kwa njia gani?
Uko online na tuko na cards. So unaweza pea watu
Na tuseme labda mtu ameingia katika mji wa Thika, atatafuta labda ili jumba linaitwaje moja kwa moja ndo afike hapa.
Oh, yeah, building inaitwa Maisha Heights. Alafu kinyozi iko fourth floor. Yeah.
Safi. Haya, sasa nikielekea kutamatisha maswali yangu, labda kama hujanielekeza kwingine, ukishamalizana na mteja wako unionyeshe maeneo ya masaji na vitu vingine.
Yeah.
Swali ambalo linakuja tena, labda mtu ambaye anataka kufanya kazi ya aina hii, ushauri wako kwake ni upi?
Mwenye anataka kufanya kazi ya aina hii, naweza mwambia ako karibu sana kwa hii industry. It's almost away from stress. Hainanga stress mingi because client anakujanga most of the time kama amechoka. Sana sana juu hii ni barber shop na ni men wanakuja. Most of them wanakujanga kama wamechoka. Unasikia tu client amekuuliza, "Ah, si nywele yangu imemea?" Unamwambia ya imemea, unamnyoa. So as long as utamuattend na uko na hiyo passion ya kufanya kazi ya service, you are welcome kwa hii industry. Yeah. Yeah.
Na kwa mfano unavonyoa hivi, client amelipia pengine tuseme pesa ngapi kwa huduma kama hii ya kunyoa moja kwa moja?
Yeah. Kunyolewa huwa tunalipisha 300. Yeah. Na iko na head massage.
300. Na akishanyolewa vile ana
Anaoshwa na tunamfanyia head massage.
Mnatomasa tomasa kichwa kidogo, blood flow kwa akili.
Yeah. Blood flow vizuri.
Safi. Haya, kitu kingine, ulikuwa umesema kwamba wewe ulitaka kuwa daktari, lakini along the way ukapata kwamba hii ni kazi umeamua kusomea.
Yeah.
Mtu ambaye anataka kusomea kazi kama hii, unamshauri afanye hatua gani kuhakikisha kwamba anapata kuwa mtu anayefanya kazi hii yani kama excellently, si mtu ambaye anakuja kubahatisha? Unajua kuna wengine wanaenda shule kusomea kitu fulani, akishatoka kule akikuja kufanya kazi kama hiyo ama kazi ambayo amesomea unapata haifanyi vizuri. Kuna mtu ambaye amesomea utangazaji kama mimi, lakini hawezi akatangaza. Sasa mtu ambaye anataka kusomea kazi ya kinyozi, unamshauri aamue kufanya kitu gani ili kazi anayofanya pia aifanye vizuri, si tu kwamba kwenda kusomea kwa sababu ameona Miriam amelishasomea na anafanya kazi vizuri. Utamwambia mtu kama yule vipi? Hivyo ndo swali langu linakuja.
Hii kazi, as long as uko na passion ya to work with people, like that is enough. Yeah, passion is enough. Ukifeel you can work with people, you can handle all kind of people, you are good to go.
Kwa hivyo kitu cha kwanza uipende, usiamkie tu kwenda kuisomea.
Yeah, kitu ya kwanza yeah, ukiipenda it's paying.
Aha. Safi. Sasa labda utamalizana na mteja wako, alafu tuonyeshe ule upande mwingine, shughuli nyingine zinazofanyika, mambo ya masaji na mengine.
Yeah.
Tutapata kuuliza swali jingine tunapofika kule kabla hatujafunga programu yetu.
Sawa sawa.
Haya. Sasa huku ndo unasema kwamba nafanyia shughuli za masaji. Hii ndo moja ya room za masaji sasa.
Haya. Yeah, hii ni moja ya room za massage. Unakuja tunakufanyia massage, una relax, karibu. Yeah. Unaingia, the first thing unaoga kwanza, ndio unalala, unafanyiwa massage.
Huwezi tu kuingia na kuanza kufanyiwa masaji moja kwa moja.
It's more healthy ukioga kwanza juu maybe umesweat and everything. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa labda mambo ya bei. Hapa mtu akija masaji analipishwa pesa ngapi?
Tunalipisha pesa very cheap, eh? 2500.
2500.
2500 umefanyiwa massage, hata ukasikia tu umerudi Watoto.
Masaji ni masaji tu ama kuna aina za masaji?
Kuna aina za massage. Tuko na Swedish, that is yenye tunalipisha 2500. Hiyo ni yenye tu unafanyiwa tu relax juu ya uchovu na nini. Na kuna deep tissue, hiyo ni ya wenye tuseme wachezaji nini, au unaona wanahitaji kufinywa sana, ndio at least hiyo uchovu iishe. Kuna hot stones, hiyo ni ya kuamsha nerves, hiyo ni ya 4000. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nimeshukuru sana kwa kuchukua muda wako.
Yeah.
Tumeingia kama unafanya kazi kule kwingine, ukahudumia mteja ukamaliza, na umetuleta katika eneo hili ambapo sasa nataka tufungie show yetu.
Yeah. Yeah.
Sasa labda utupe tu maneno ya mwisho kwa mtazamaji wetu. Tazama kamera ndio hii huku upande huu. Umwambie mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa, na labda ushauri kwa youth kama wewe ambaye anaazimia kujiendeleza katika mambo ya shughuli za kiuchumi.
Yeah.
Unamshauri vipi? Maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji.
Kwa mtazamaji mimi naweza mwambia karibu sana huku kwetu, tuko na all those services, unaweza kuja tukupatie service to the fullest. Na kwa wale youths wako huko nje na maybe hawana kazi, hata anaweza kuja tu na nimfunze. I'm so ready to offer na ni kutrain at least waache kusema hakuna kazi or something else.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji, program tunayoichapa sasa hivi ambayo sasa tumefika mwisho wake ni Hustle Mtaani, na huyu amekuwa Miriam ambaye tumepiga naye shughuli hii ya leo ndani ya Philip Barbershop and Spa, ambapo anafanya kazi ya kunyoa, makazi ya massage, na ametueleza story moja nzuri kwamba yeye alipomaliza shule ya upili hakukaa hadi sasa anangoja mzazi ampeleke chuoni, bali mwenyewe aliamua kupiga hustle, akapiga hustle ya umaid kweli kweli kwa mwaka mzima, akapata fedha za kumlipia karo yake, akalipa karo akamaliza, na kweli hii ndio kazi sasa inamlisha, na ana lengo la kufungua barbershop na spa kubwa kushinda hii. Mimi ni Edwin Khisa na yule unayetazama ni DigiTV. Tuonane tena kesho kwa mpango mwingine wa Hustle Mtaani. Kwa heri kwa sasa.